Huyu msichana alianza kuumwa miguu hii baada ya kuzaa mimba yake moja ya watoto wawili, kazaa baada ya kufikisha miaka 3 la watoto ndio alipoanza kulemaa miguu.
Naomba Watanzania mnisaidie kwa sababu tatizo hili limenikaba sana na linanisumbua sana, linanitesa. Kwa hiyo naomba mnisaidie ili na mimi nigomboke nifanye shughuli zangu. Naomba mnisaidie sana kwa sababu sina msaada wa kupata kokote, sina ndugu atakayenisaidia, sina chochote. Mimi naitwa Zuena Selemani. Nilianza tatizo hili baada ya kujifungua wanangu. Baada ya kuwa nimetimiza kama miaka 2 nikaanza tatizo hili la kutokutembea, na miguu yangu huwa inarukaruka. Kuna wakati ikawa sitembei kabisa, hata usiku silali vizuri, na masikio yangu pia sisikii. Sasa wazazi wangu hawana uwezo wa kunihangaikia mimi, na uwezo wetu ni mdogo sana, kwa sababu babangu ni mzee sana na hana uwezo wote, na mama yangu pia ni mgonjwa na yeye vile vile na hana uwezo wote. Tatizo hili inanisumbua mimi kwa miaka chungu mzima, inapata sasa kama miaka 15 toka nipate tatizo hili, niko chini. Kwa hiyo nazidi kuteseka na maradhi, macho yangu pia sioni vizuri, masikio sisikii vizuri, miguu yangu imelemaa na wakati inarukaruka sana. Kwa hiyo nateseka sana. Nilikuwa ninaomba Wasamaria wema wa Tanzania wenzangu wanisaidie ili niweze kupata msaada wa tiba na chakula pia, kwa sababu hapa uwezo wa kula pia hatuna, na hapa tunapokaa pia tunapoishi sio pa kwetu, tumefanya kupewa kutokana na matatizo. Kwa hiyo mwenyewe anaweza akataka sehemu yake, kwa hiyo tutapata tabu pa kukaa, tutapakosa. Kwa hiyo ninaomba msaada, nisaidiwe tatizo hili kwa Wasamaria wema, maana nateseka, sina uwezo wote wa kujikimu chochote, na mama yangu hana uwezo wa kusema kunitafutia chochote, hatuna. Kuna kipindi pia hata kula yenyewe pia kwetu ni tabu pia vile vile, na mimi ninateseka sana, na wanangu hawana uwezo wa kunisaidia mimi. Hatuna ndugu wenye uwezo wa kutusaidia. Miguu yangu imeshalemaa kwa sasa. Kwa hiyo nilikuwa ninaomba msaada ili nipate huduma, niweze kupata tiba pamoja na chakula. Kwa hiyo nakuombeni sana ndugu zangu wa Tanzania wenzangu, mnisaidie kwa hali na mali ili na mimi niondoe ili tatizo hili.
Wewe umebahatika kupata watoto wangapi? Watoto
Na watoto wawili.
wawili. Wako wapi?
Na watoto wawili.
Wako wapi?
Mwanangu mmoja yuko nani anahangaika na niko mjini kwa shangazi yake. Mwingine ni naye hapa
Ulishawahi kwenda hospitali kupata matibabu yoyote?
hospitali. Kipindi ninaanza ugonjwa huu nilipelekwa hospitali wakati mama yangu ana uwezo kidogo wa kunihangaikia, nilipelekwa hospitali. Lakini sasa baada ya hospitali tumehangaika, lakini hakuna chochote, wanasema hamna ugonjwa wowote, na wala tiba zenyewe nilizozipata pia hakuna kilichonisaidia. Sababu mambo yakawa baada yake yakawa yanazidi, nikitibia hospitali kama mambo yakawa yanazidi zaidi ya hapo.
Yaani kiasi kwamba hata nikienda kuchoma sindano mimi basi nakuwa nikisharudi nakuwa mwili wangu wote unarukaruka, unatetemeka. Yaani natetemeka, miguu yote inarushwa, nakosa raha, yani napigizwa kiwamba, hata kiwambazani kama nikiwa nimekaa kitandani naweza nikadondoka mpaka chini kutokana na kurushwa rushwa. Kwa hiyo nakuwa naona ni miujiza ujiza nisioelewa. Kwa hiyo ndio maana ninaomba hivyo.
Unakuwa unaona miujiza gani? Miujiza gani unakuwa unaiona?
Yaani nakuwa naona kama vile na kwanza nikianza kurushwa nakuwa najua na kutetemeka, sababu nahisi kutetemeka mwili wangu na miguu inaanza kunitetemeka. Alafu naona kama vile mtu anaweza anakuja mtu kama vile ananishika anataka kunipiga. Kwa hiyo nakuwa na mwingine anaweza kuwa kama anashika silaha anataka kunipiga. Kwa hiyo ananitetemesha, mwingine anakuwa kama vile ananinyanyua ananipaisha juu hewani. Kwa hiyo miguu inaruka sana, inapigizwa, inaruka sana. Wakati mwingine naweza nikagaragara, hali hiyo ikitokea naweza nikachukua hata masaa mawili. Hali hiyo inadumu hata kwa masaa mawili au matatu. Kuna siku naweza nikakaa hata inaweza nikashinda kutwa nzima, hali inakuwa ni hivyo hivyo. Huwa hata nikila chakula, hata wakati mwingine kishacharuka kula chakula huwa nashindwa. Nikimega matonge mawili basi huwa najigoa nasikia kichefuchefu natapika. Huwa najigoa nasikia kichefuchefu natapika, nashindwa kula. Na pumzi zinanibana sana. Macho yakuwa sioni, kuna vitu masikioni huwa vinaunguruma. Kwa hiyo vikiunguruma hiyo vitu masikioni basi huwa akili yangu nachanganyikiwa. Kwa hiyo hata usiku silali vizuri. Maumivu naweza miguu yangu naweza nikasikia hapa kunaweza kuna nigonga kwenye mkono au huku kuna nigonga kwenye mkono, basi kitu kikinigonga kama vile mtu kanikata na panga, basi mkono wote huwa unanyong'onyea. Kama ni kwenye mguu wote unanyong'onyea. Kwa hiyo hata mikono yangu imekosa nguvu, imelemaa, vidole vimejikunja. Kwa hiyo sina uwezo wa kufanya chochote. Mimi ni mtu wa kukaa tu, sina uwezo. Kwa hiyo ninaomba mnisaidie kwa hali na mali ili nikamilishe tatizo langu.
Mwanzo ulikuwa unafanya shughuli gani kabla ya kuumwa?
Mwanzo mimi nilikuwa ninauza tu chakula mama ntilie. Nilikuwa nafanya chakula tu biashara mama ntilie. Sasa ndo nikaanza tatizo hili. Ni kwa ghafla tu, kuna siku usiku niliotaga njozi tu moja. Sasa hiyo njozi nilivyoota usiku ndo basi nikawa asubuhi yake kuja kuamka nikawa nikitembea hivi, huwa miguu nikawa nahisi kama vile imefungwa mawe, miguu yangu ilikuwa mizito sana. Na ndala nikivaa ndala inaanza kunivuka. Nikawa nashindwa kidogo kidogo, siku hadi siku nashindwa. Matokeo yake ndo nikawa nimekaa chini kabisa, nikawa sijiwezi.
Uliota nini? Uliota nini?
Hiyo njozi usiku niliota kuna nyoka mkubwa sana. Usiku niliota nimekaa sehemu kuna nyoka mkubwa sana nilikuwa nimemuona. Sasa huyo nyoka akawa ananifuata. Sasa mimi nikawa naondoka, nikawa nakimbia, alafu huyo nyoka akabadilisha njia, akapita njia nyingine. Sasa mimi nikawa nakimbia, baada ya kukimbia nikaenda kutokezea eneo lingine. Baada ya kutokezea eneo lingine nikasimama nimekaa, nyoka sikumuona. Lakini sasa cha kushangaza ghafla na kuja kugeuka upande mwingine, nikamwona ule nyoka yuko pembeni yangu hapo kakaa ananiangalia, tena mkubwa sana. Nikaanza kukimbia, kila ninapokimbia ananifuata, kila ninapokimbia ananifuata. Hiyo njozi ilidumu karibia masaa mawili usiku. Sasa nilipokuja kustuka ndo nikawa nasikia masikio yangu yanaunguruma, alafu kichwa changu nasikia kimechanganyikiwa. Nikajiona mwili wangu kama vile nimepigwa, yani nikawa nimekosa nguvu. Asubuhi yake sasa nikaamka vizuri asubuhi, lakini mwili ulikuwa umechoka. Sasa baada ya siku mbili ndo nikaanza nikitembea naona ndala, nikitembea ndala inanivuka miguu yangu kama vile nimebebeshwa matofali matatu matatu, miguu ilikuwa mizito sana. Basi hali hiyo ikawa imeenda enda hivyo hivyo kila siku siku, nikawa namuota nyoka huyo huyo, mara naota watu wengine wanakuja na visu au mapanga wanataka kunikata. Nikawa nimeota hivyo hivyo, naendelea njozi hiyo mpaka leo hii bado inadumu njozi. Kwa hiyo kwa sasa huwa naona magololi machoni pia yanapita.
Baba wa watoto wako yuko wapi?
Amenitelekeza.
Baada ya kujifungua watoto hao akanitelekeza mpaka leo hii nikawa nimekosa huduma kwake. Baada ya kuanza ugonjwa huu, baada ya kuniona mimi nimeanza ugonjwa huu ndio akanitelekeza, akawa nihudumii, msaada wote nimeukosa kwake mpaka muda huu.
Labda mtazamaji, ni kueleza tu kwa ufupi kidogo, tunapata changamoto ya namna ya kuzungumza kwa sababu uwezo wake wa kusikia kidogo ni changamoto. Kwa hivyo tupo na mama yake mzazi kabisa ambaye anaishi naye hapa, kidogo naye umri wake umeenda, lakini ndio hivyo anapambana kuhakikisha mtoto wake anakuwa kwenye hali nzuri.
Mimi ni mama naitwa Mwajuma Athmani Kidanga, mwenye umri wa miaka 63. Nilizaa mwana watoto wangu kama wanne hivi, wengine wamefariki, hapa nina wawili, mmoja naye anaumwa pressure hajiwezi, mzima ndio huyu, mwingine ndio huyu hapa ambaye asiweza kutembea. Sasa huyu mama, huyu msichana alianza kuumwa miguu hii baada ya kuzaa mimba yake moja ya watoto wawili, kazaa baada ya kufikisha miaka 3 la watoto ndio alipoanza kulemaa miguu. Kwa hiyo miguu hiyo nimejitahidi kumtibia mpaka sasa hivi imeshindikana, toka aanze ugonjwa huo mpaka hivi sasa ana miaka 15 yuko chini. Kwa hiyo huyu mtoto hali iliyofikia, na mimi na uzee wangu sina uwezo chochote, baba yake mzazi ni mzee sana kizee na hana uwezo aina yote. Mwanamume aliozaa watoto wao akamtelekeza, na mtoto aliyekuwa yuko hapa binti yake kaolewa na kijana mmoja tu, naye hana uwezo, yuko hapa kijijini. Mwanae mwingine wa kiume yuko mjini huko anauza mifuko tu Kariakoo, hana chochote kile ambacho kinachomwezesha akapata msaada kumsaidia mama yake. Kwa hiyo mama yake miguu hiyo bado inaumwa, sio amekaa tu kama mlemavu, inaumwa, anarushwa rushwa miguu, anakunjwa kunjwa, anajisikia vibaya mpaka machozi yanamtoka kama Watanzania mlivyomuona pale. Kwa hiyo naomba ndugu zangu wa Tanzania mnisaidie, mimi sina uwezo aina yote, mnisaidie kuhusu riziki ya kumpa huyu kijana. Mimi nimeshindwa, sina uwezo mwenyewe, chakula sikijui, sina biashara aina yoyote. Kwa hiyo naomba mnisaidie mpaka hii nyumba ninayokaa hii hapa ni nyumba mnavyoiona ilivyo, nimefaa kusaidiwa na kijana mmoja yuko kwa Ruhombo huko. Kwa hiyo mimi sina nyumba za kiwanja, nilikuwa nacho na kibanda cha nyumba, kila mtu anakijua kwa wakazi wa hapa kwetu, lakini nimeuza kutoka na tiba ya kumtibia huyu. Nilikuwa na kingine nimeuza tena, lakini bila mafanikio. Mpaka sasa nimekaa nyumba ya kuazima. Naomba msaada wa Tanzania mnisaidie ili apate huduma huyu mtoto na baskeli ya kuweza kumsogeza na huduma ya kuweza kumtibia. Na alipokaa ndo alipokaa mpaka hapa kijijini, akaenda hospitalini na pikipiki aulize hii nyumba ya nani, kwa sababu sio mtembeaji, amekaa kitako, hana mguu wa kusimama.
Huyo ni mama mzazi kabisa wa Zuena, ameweza kutueleza japo kwa uchache namna ambavyo binti yake amefikia katika hali ambayo sasa hivi yuko nayo. Ni Mtanzania mwenzetu, ni mama, ni dada, ana watoto ambao wanamtegemea, lakini pia yeye kama mama atakuwa anajisikia vibaya kuona binti yake anapitia changamoto kama hizo, lakini yeye pia kama binti anapitia maisha magumu kuona kwamba ni miaka mingi, lakini tupo sisi Watanzania ambao tunakuwa tuna uwezo wa kumsaidia. Basi kama umeguswa na hili tukio ambalo limemkuta Zuena na hizi changamoto ambazo anakutana nazo, basi unaweza kumchangia chochote kile kupitia namba ambazo zinapita hapo chini, na Mungu atakubariki sana. Wanasema kutoa ni moyo na si utajiri. Mimi naitwa Anna Mbawala, nikushukuru sana kwa kuwa nasi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.